Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tumefikia tunaendelea kwenye aya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwenye aya ya 54 min Surat al-Maida, ambayo Allah akiwaita waumini kwa kwenda kupambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya imekuja baada ya kuzungumzia urafiki wa Mayahudi na Manasara wanavyopiga vita Uislamu. Mashekhe, leo tukianza kwenye aya ya 54, naomba niwakaribishe kwenye kipindi chenu biidhnillahi taala. Karibuni sana
Shukran, shukran jazila.
ndugu yangu mtazamaji. Leo tukiwa tunaendelea katika aya ya 54, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Naam, Sheikh Ali, tulisimama kwako kwenye kipindi kilichopita na leo biidhnillahi taala naomba tuondokee hapa sababu muda ulitukatika kipindi siku ile. Tuomba tuondokee katika aya 54 hii ambayo tupate tafsiri kidogo, tudavue maneno tuanze kuingia kuanza kutoa faida na sheria.
Naam.
Asante.
Bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi, enyi ambao mlioamini, yoyote atakayeacha dini yake na kurudi kwenye dini ya ukafiri, fasawfa yati llahu biqaumin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaleta watu wenye sifa zifuatazo. Hizi sifa zimetajwa sifa sita.
Mashaallah.
Sifa ya kwanza, yuhibbuhum, Allah anawapenda hao watu na hivyo anawalipa malipo makubwa kwa mapenzi yake kwao. Wayuhibbunahu, na hao watu wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo wanafata amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza. Sifa mbili hizo. Sifa ya tatu, adhillatin ala almu'minina, ni wanyenyekevu. Neno adhilla hapa lina maana udhalili na maana ya unyenyekevu, kwamba wao ni wanyenyekevu kwa waumini, ni wapole kwao, si wakali, wanawapenda.
Wanawapenda.
Aizatin ala alkafirina, ni wakali na wenye nguvu kwa makafiri wale wakorofi. Maanake lazima tuzungumzie makafiri wale ambao ni wakorofi, kwa wao hawana mchezo nao. Aiza, wanaonyesha nguvu zao. Alislamu yalu wala yula alayhi. Yujahiduna, hii ni sifa ya tano. Yujahiduna fi sabilillah, wanapigana, wanatoa juhudi zao katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya sita, wala yakhafuna laumata laim, wala hawaogopi lawama ya yoyote atakayelaumu katika kuifuata haki, au mwangalii mtu katika kuifuata haki, hawaogopi lolote. Dhalika fadlullah yutihi man yasha, hiyo ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na watu wenye sifa hizi sita. Kuwa na sifa hizi sita, hii ni fadla kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, humpa amtakaye. Wengi wamekosa sifa hizi. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mpana wa neema na ni mjuzi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wa kila kitu. Kwa hiyo haya ndiyo maelezo ya aya hii kama ilivyokuja katika sura hii, Suratul Maida aya ya 54.
Mi naam.
Pia hii inaeleza wala walbara,
Naam.
kwamba mwenye wala walbara awe na sifa hii, na hizi sifa ndio maana zimewafanya maswahaba wamefaulu, wamefungua miji mingi sana.
Naam.
Kuna kitu niwaambie, wakati wa Uislamu katika tarehe, kitu kikiangalia kidogo sana, lakini maswahaba ndivyo walivyoleleka. Siku moja Muawiya radhiallahu anhu katika zakati alfitr alitoa rai akasema, hii ngano hii inaitwa samra ni kama mchele wa kundimba,
Mchele wa kundimba. Mchele gani Sheikh?
yani ule mchele unaovimba. Sasa kwa vile hii ya vimba na miongoni mwa zakatul fitri itolewe pishi moja, basi tunoe nusu pishi, kwa sababu ile uvimbaji wake nusu pishi ni sawa sawa na pishi moja.
Pishi moja.
Akasimama Abu Said al-Khudri, Malik ibn Sinan au Khalid ibn Sinan, akasema, ewe amiri au khalifat alqaum Muawiya, inni bayatu Allah alla akhafa fillahi lawmata laim, mimi nimetoa bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, makubaliano kwamba mimi katika maisha yangu nisiogope lawama la mtu kwa kumwambia ukweli.
Mashallah.
Ana unfiquhu kama yunfiqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sawaan akanat samraa au kadha, mimi nitatoa kama vile alivyokuwa anavyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Na hii inatufundisha aya hii, mtu ukilazimu haki, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala utaipata. Si angalieni watu tuishi vipi. Daktari mwangalia anavyoishi, haijulikani ana mshahara wapi, lakini kwa vile amejitolea Allah yakhafu illahi lawmata laim, afanye dawa, wamuona enda tu atia mafuta na nini.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo kipengele kimuhimu sana, lakini hii sisemi kwa tazkia wala uzaki ala Allahi ahad,
Alhamdulillah.
Ahda, sawa.
lakini ndio ukweli halisi, hasa kwa watu wanaona riziki ni lazima iwe kuna ujanja wa kuongeza masifuri. Kumbe riziki pia ukishajitolea kwa Allah, Allah akupa nuru ukajulikana na ukapata riziki min haithu la tahtasib.
Sawa.
Mimi nimeona nichangie hiki kidogo, alafu tuendelee mbele, kwamba huu wala walbara jinsi ulivyokuwa una nafasi kubwa.
Mashallah.
Kila akisema Allah anazungumza waumini kuwa wao wako sawa sawa, ni wenye nguvu, wenyewe wapendana, na huku kupendana kwa ajili yao ndio wala walbara.
Mimi naomba nigusie vitu vitatu katika hii aya. Kwanza, katika hizi sifa ambazo zimetajwa, kuna sifa moja ambayo ni kubwa sana. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum. Yani kupata fadhila Mwenyezi Mungu akakupenda yeye, ile jambo hili ni kubwa sana. Ndio utakuta paka katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la utiyanna
Sana
Arrayat.
raya rajulan yuhibbu ghadan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu.
ghadan,
Yani ikawa masahabi hawakupata usingizi kwamba kesho nitampa bendera mtu ambaye anapendwa na Allah na mtume wake, na yeye pia anampenda Allah na mtume. Imekuja katika baadhi ya riwaya Umar Khattab hakulala siku ile, sema sikupata usingizi, na sio yeye tusema watu hawakulala siku ile, kila mmoja akitamani.
sio hadithi imesema fabata nasu yadukuna
Ahsante.
Yadukun la
lailatahum ayuhum yu'taha, wakalala watu wanagonga vichwa.
Sasa wana kazi kama hivi ya dokuna hiyo.
Yadukuna daka yaduku lailatahum, yani haisabu boriti tu kwa kufikiria, ayuhum yutaha, huyu mtu alisiwa sifa hii ni nani?
Allah nani na atakaye
Na hii ni kuonyesha maswahaba wana hirsi katika kufanya khair.
Sawa.
Naam,
kwa Ali subhanallah, sifa hii ya kiume kupendwa na Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo tunaweza kuyatanguliza, ni sababu ya Allah kutusamehe makosa yetu, na vile vile hiyo ni sababu ya kupata hii tunu, hii zawadi ya Mwenyezi Mungu kutupa
amin.
Kupendwa.
Na ukipendwa na Allah unapata kabuli katika ardhi
kupendwa na Allah. Inni uhibbu fulana fahibbu,
na
Ahibu.
unakuwa kabuli,
mbinguni.
Naam.
sababu Jibrili anawaambia malaika kwamba inna Allah yuhibbu fulana Fahibu.
Fahibu. Naam.
Wallahi, kwa hii ni sifa moja kubwa sana katika sifa biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbuna.
Saufa yati Allahu biqaumin. Allah atujalie kama nyinyi hamtakuwa tayari mkaacha dini ya Allah. Kwa hiyo Allah ni ghani, ukifuata usifate, walifata majini na watu hawajamkubali
Allah Allah. Lakini katika sifa nyingine ambayo ni adhillatin ala almu'minin. Hii sifa kwangu pia katika ulimwengu wetu wa kidawa sasa hivi vile tulivyo sisi tumekuwa kwamba ni ile Allah aliposema kwamba wana alsinatin hidat, yani wana ndimi kali kama vile vyuma, kama vile visu. Hapa aizzatin adhillatin ala, ni watu wenye wanyenyekevu kwa ndugu zao waumini, sio wenye maneno makali.
tena. Mimi hiyo Sheikh naiona ni ndogo sana, kubwa zaidi mtu aliyokusomesha una maneno mabaya na kumuona hana maana.
Asante Allah. Subhanallah.
Sasa mapenzi ya
Mu'min na amekufundisha. Ana sifa mbili, ni shekhe wako na shekhe lako.
mu'min shekhe wako, alafu sio amekufundisha, sio hivyo, amekupa tunu ya kwamba alikuwa akupenda, umetakabari, utapona kweli eh?
Na sio kama kakulea, inawezekana pia kuna hapana. Hapana.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi pale alipokuwa ametunga hiki kitabu Rafa al-Malam an A'immati al-A'lam, kuondolea malawama hawa viongozi ambao ni wenye ilmu Akizungumzia wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kwamba watu wasisengenyane, akasema luhumul ulama masmuma.
Nasmuma.
Ikiwa ukimsengenya mtu wa kawaida ni kama wewe umekula nyama ya maiti aliyekufa, lakini ukimsengenya mwanachuoni umekula nyama ya maiti kisha mwenye sumu, utapona.
Jambo kidogo. Yes,
Sasa wacha kwamba wanasema alsinatin hidadi, watu wamepituka. Yule alimsomesha pia amuona mavi tena, aweza akashawishiwa, mbona wewe wasema watu wengine, mbona shekhe wako humtukani?
Umsemi umtukane.
Humtukani
Subhanallah.
eh? Kama yule aliyeambiwa, sasa kama wewe lam tasba, hukutoka katika dini, nenda kwa Muhammad ukatukane pale kwamba hii Qur'ani sio
Ili tupate uhakika kama wewe umesuluhu na wewe.
tupate uhakika kwamba kweli wewe huipende. Sasa ndio watu walivyo sasa hivi, alafu hapo mtu ajiona ndo amefanya dini, ameeleza kweli kweli. Sasa kwa kweli hao unaoeleza kuna hatari kubwa katika ulimwengu tulionao.
Tuchukue mapumziko mafupi Sheikh, kisha tutarudi. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi biidhnillahi taala.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kuchukua mapumziko mafupi tumerudi tena, na ilikuwa tukichambua sifa ambazo za viumbe Allah aliwasema fasaufa yati llahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbuna. Hawa watu Mwenyezi Mungu aliposema kama nyinyi, man yartadda minkum an dinihi, yoyote atakayertadi akaacha Uislamu, basi Allah ataleta viumbe. Kisha akataja sifa, na nilikuwa tunadondoa hizi sifa, sifa za mwanzo kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Allah mwenyewe anawapenda, tawaleta Allah anawapenda na wao wanampenda Allah, lakini ni adhillatin ala almu'minin, ni wanyenyekevu kwa ndugu zao, wapole, wanaoonea huruma, lakini ni aizzatin
Katika aya nyingine, ruhamau bainahum ashiddau ala alkuffar, wazi wazi, ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum.
bainahum. Allahu akbar, ala al-kuffar ruhamau bainahum. Allahu akbar.
Ila hawa watu ambao wanakaa wale mashekhe zao kuwaponda hawa, hakuna kilichowaingia isipokuwa ni hasadi.
Sasa hasad una hasad na shekhe wako ili iweje? Yani mtu anafanya mambo alafu ataka kumvunja, utasalimika kweli?
Salimiki.
Tuendelee shekhe.
Wallahi, yani mimi naona ni mzigo mkubwa sana wallahi, mzigo mkubwa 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 mkubwa,
Jamii inahitaji ibadilike tarbawiyan, na watu sasa warudi kwenye heshima.
kwa sababu
Hata awe nani,
hata wewe nani kweli mzazi wako sasa hivi kabisa,
hata afanyeje, kuna haja ya kutumia hiwar ambayo ni halafu uongo, na yuko tayari vile vile akiona wewe labda utapata neema kwenda tia fitna.
Subhanallah. Na hizo
Na alafu utamuuliza pia, kwani wewe ulisoma shekhe wako nani? Utakuja silsila inakuja kule kule kwako.
Kule kule kwako, kule kule kwako, kweli kule kule kwako.
hiyo dhahira ni kubwa sana hivi sasa Sheikh. Umegusa sehemu muhimu sana.
Yani sasa hivi wallahi ni azminatul fitan, ni kipindi ambacho tuna fitna wa nahnu almustahdafun.
Lakini Shekhe, swali hili ambalo mara nyingi mtu anaweza kujiuliza, nani kawatengeneza hawa mpaka wakafikia wakatukana wengine? Tuchukulie anaweza kuwa pia ni shekhe, mwingine sasa ni mtoto wako. Yaani mpaka mimi najua kuna baadhi ya mashekhe watoto wao ambao yeye kamsomesha shekhe, yeye ni shekhe, baba mtu kasomesha mwanawe, siku mbili tatu mtoto ameshakuwa ndio hiyo kwamba yeye falamma qawiya saida husti ramani, yani kama alamtu nadhma alqawafi falamma qalat kafiyatan hajani, yani kwa muda mdogo tu alipoanza kuwa na yeye ajua qala Allah wa qala Rasul, aanza kumtusi mpaka mzazi
Ramani.
Sio kafunzana nani.
wake.
Ibilisi ana kazi kubwa sana. Unajua, katika sababu za watu kufanya makosa kuna shubha na ashahawati. Na halafu Muhammad ibn Raslani kaeleza kitu mimi hupenda sana kusema. Hiki kitu kinawapoteza watu sana. Hiki kitu kinawafanya watu wanajiona ni zaidi wakasahau. Wa ilmu da'in lilqulubi mufsidi kalujubi walkibri wa da'i lhasadi. Maradhi matatu mabaya sana. Simazia maradhi mazito sikio, utapata nafuu sikio. Maradhi haya magumu sana. Wa ilmu da'in lilqulubi mufsidi, na mtu atakiwa daia na mwenye dini ajue maradhi ambayo yanaharibu nyoyo. Wa ilmu da'in lilqulubi mufsidi kalujubi, kujiona wewe ni zaidi, walkibri, na kuwa na kibri, wa da'il hasadi, na ugonjwa ambao ni hasadi.
Okay.
Na wanasema idhafa hii ya bayan, yani kwamba wada'il hasadi, maana anabainisha na ugonjwa mwingine ambao ni hasadi. Na Mtume akasema hasadi ni daul umam, ni ugonjwa kubwa la wapata kila mmoja. Shekhe, hata wanachuoni wana hasadi kati yao.
So wadha kusema nasema kwamba kalamu al-aqran yutwa wala yurwa, kwa sababu kuonekana kwamba inawezekana kupita hasadi kwao.
Inawezekana kukawa kuna
Naam, Shekhe, aya tumeneno sana hapa, wallahu wasi'un alim. Hapa mwisho Mwenyezi Mungu alipotaja dhalika fadlullah yutihi man yasha, kwamba hivyo vitu vilivyotajwa katika neema za Allah, katika kutaja sifa nzuri, hawana hofu isipokuwa kumhofu Allah.
maisha.
Dhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu
Wallahu wasi.
Wallahu wasi.
wasi'un alim.
Kwa maana kwamba usimfanyie hasadi mtu.
Hapa
Kile kutoa ni utoaji anayetoa Allah,
ni Allah
Anayetoa Allah.
na Allah ni mkunjufu, akunjua kwa anayemtaka.
na ni mjuzi alim.
Hata kule kwenye ufalme pia.
Anayejua anayestahiki.
Nani anastahiki hichi?
Sio hivyo, kule kwenye ufalme pia aliposema inna Allah astafahu alaikum wazadahu bastatan fil ilmi wal jism, basi mwisho
Wallahu yuti mulka man yasha wallahu wasi'un alim.
wasiun alim.
Ahsant. Wallahu wasi'un.
Kwa kwenye neema tu kuna usa. Neema sio kitu bure. Kwa nini achaguliwe yule usipewe wewe?
Na hapo ndipo unaweza ukaona ile aya, asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Sasa watu
Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun.
Mwenyezi Mungu alipokuwa yani Mwenyezi Mungu amejua Wakati mwingine kwamba wewe ungekuwa tajiri, ungekuwa na elimu, ungelikuwa na hadhi, ungekuwa mwovu sana. Kule kubaki kwamba Mwenyezi Mungu amekufanya mtu wa wastani, umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kisa kile cha Karun kinatupa mawaidha sana. Watu walitamani wawe nafasi yake, walitamani wawe kama yeye, lakini alivyoangamizwa walisema oh.
Kama ile ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim, lau kama si wana wa chuoni ingekuwa ni hatari. Ala kulli hali, kwa
Wacha hivyo, kuna mwingine ameumbwa asingeitetea dini kama asingekuwa na njaa.
kweli na ni maajabu ya riziki, maajabu
Naam. Sah. Sah.
Si asema bwana, mmesoma dini bure bwana, lakini ingekuwa sasa hivi mmesoma dunia ningekuwa ni nani ni nani. Yani asahau ile neema ile alokupa. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu.
yufaqihu fi din.
Fi din.
Wajua hivi vitu kutokuridhika aliyokupa Allah kinaleta shida sana.
Na shekhe, sio kuridhika tu, neema ya Mwenyezi Mungu alikupa, amekuwa ametazama mtazamo finyo. Allah akupe Qur'ani, akupe sunna, hadithi za Mtume Mwenyezi Mungu, alafu baada hapo uwe kama vile vijana dhaifu dhaifu. Hebu niambie neema gani utakaopewa na Allah?
Mali makubwa sana.
Neema kubwa yani.
Sio hivyo, nataka kuambia kitu.
Atumidunani bimali fama atani Allahu khairun mimma atakum.
Sikiliza nikwambie. Hebu angalia fiqh ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakumwambia chochote atakapate mke. Hal maka shay'un min alqur'ani? Je, umehifadhi una chochote katika Qur'ani? Akawa apata mke, zawajtukaha bima maka min alqur'ani, yawapia mahari.
Min al-Quran.
Mwisho watu wanaleta kiasi kwamba yajuzu kuwa mahari katika manfaa, ha? Kwa sababu Qur'ani ni manfaa, si mali, si pesa.
Tena makubwa.
Sasa inaonyesha ina nafasi kubwa. Halafu pia Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yarfa bihadha alkitabi aqwaman wa yadha anhu alakharin, Allah anawainua watu kwa kitabu hiki.
Wayadha
Mimi nawajua watu eti kama mnavyosema, sijui huyu kasoma ana digrii mashule, hakusoma chochote, darasa la saba hakufika, aliosoma ngumbaro, lakini alivyoishika dini amekuwa ni kiongozi, ni director.
Allahu akbar, wallahu wasi'un alim.
Kabisa kabisa.
Wallahu wasi'un alim.
wasa.
Wasi kwenye vyote, kwenye riziki, kwenye ilmu, kwenye kukupa nafasi, kwenye cheo.
Alafu alim.
Na hii ina maana ukishachaguliwa usikae nyuma, au sivyo?
Sahi.
Kwenye uchaguzi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu angalia alipokuja Abu Dharri alivyomwambia istamilni ala kadha, mimi niweke mkuu wa mkoa sehemu fulani. Amil ni yule mkuu wa sehemu.
Mkuu wa mkoa ndio gavana.
Akamwambia ya Aba Dharri innaka dhaif, nahnu la nuwalli amrana man talaba, sisi hatuwapi watu jambo letu wanaolitafuta hivi. Innaha amana innaha takun yawma alqiyamati khasaratan.
Wanadamu. Allah.
Bali Mtume akatoa wasia katika hadithi aliyopokea Muslim ya Abdurrahman ibn Samura, ya Abdurrahman ibn Samura la tasal al-imara,
Sio mbele nani.
msiombe uongo. Sasa kitu unapoona kimekuja kwa mtu usitafute wewe kumfunga funga Muislamu mwenzako ikawa wachukia. Sisi tumepewa kwamba ruhama, muhurumie, umpe nafasi yake.
Sheikh, inshallah nafikiri tumefikia tamati ya kipindi chetu, pamoja hapa na utamu mkubwa sana, lakini tumwandalie ndugu yangu mtazamaji kipindi kingine ambacho kitaweza kugusa maeneo tofauti tofauti na hasa katika tunaweza kuyajadili. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, lakini maneno na ujumbe umefika na hasa kuweza kuingia ndani katika kuona utashi wa Mwenyezi Mungu na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikuwageni mimi na mashehe niliokuwa nao. Dumtum ala khair wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.